Moja kati ya kolabo ambazo zimejitokeza mara nyingi zaidi kwenye hii album ambayo tumesikiliza leo hii ni wasanii kutoka Kings Music, ambapo ni pamoja na wewe. Labda tuzungumze mazingira ya nyie kushirikishwa kama familia kuanzia uandishi mpaka kuimba, yalikuwa ya mtindo gani K2ga?
Ni mazingira mepesi sana kwa sababu kuwa tunajuana. Kwa Ali anajua mimi, Ali anamjua Tommy, anamjua Abdu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kama masiala, kama kucheza game tu. Bwana tunaimba humu tunaimba, okay sawa. Kwenye makosa tunarekebishana hivyo. Yeah.
Ile Ndombolo, asilimia kubwa wewe ndiye ambaye ulikuja na wazo, baadaye ikapikwa ikawa ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu ya Alikiba. Vipi kuhusiana na ngoma zingine ambazo umeshiriki moja kwa moja, watu wanaweza kazifahamu kutoka kwenye albamu hii?
Kwa hii hapana. Hapana, angepo angesema mwenyewe pale. Ila aliyosema ndo kipo sahihi. Yeah.
Sawa, lakini pia licha ya kuwa tumesikiza albamu ya Alikiba, una muda mrefu haujaachia kazi rasmi. Nini kinaendelea?
Yaani kikubwa ambacho ilikuwa tunasubiri ni hii albamu itoke. Ikishatoka utanisikia mimi, utamsikia Tommy, utamsikia Abdu. Yes.
So kuna kazi nyingi ambazo umezipika kwa ajili ya kuziachia baada ya album kutoka.
Zipo nyingi sana. Kama unavyoona albamu, basi ujue yanayokuja yanafurahisha sana.
Kama kuna album pia K2ga inakuja au ikoje?
Ikiwepo albamu itatangazwa.
Mpaka sasa bado.
Ndio maana bado haijaonekana wala haijatangazwa, lakini ikiwa tayari itatangazwa.
Inakufundisha nini ngoma kuanzia kwanza mpaka ya 16 watu wanazikubali kutoka kwenye albamu hii? Wewe uko kwenye familia ya Alikiba, unatazamia kufanya makubwa kwa sababu ni uzao wa kwanza kwenye lebo hii.
Kikubwa ambacho naiseme ni mziki mzuri haujifiche. Yes. Ina maana kuwa kuna miziki mingi mizuri, wakasema hapana, tuchague hizi kadhaa tuwape wananchi, watasikia. Ndio maana unasikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni kama niseme kama wananchi fulani walioandamana kwa ajili ya kupambana na nchi yao, sijui umeelewa? Lazima kuna kuwa na kitu na mapenzi. Ndio maana kila nyimbo inayotoka, maana kila unayosikiliza unasema yes, hii song ya yes. Yeah.
Tulitegemea kwenye safari kadhaa za Alikiba nje ya Tanzania asafiri pamoja na wewe au na wasanii kutoka Kings Music kwa ajili ya exposure na kadhalika. Kwa nini haikuwa hivyo?
Haikuwa kwa sababu kuna mengi yanafanyika. Pindi wao wanafanya mambo mengine, wengine wanafanya vitu vingine. Inawezekana kesho au kesho kutwa nikamwambia mimi kuna albamu yangu kama hii.